Karibu sana katika jimbo hili la Lindi mjini, kule ulikotoka jimbo la Mchinga, lakini sisi wote ni wamoja, tuko katika manispaa yetu ya Lindi. Lakini niseme tu ya kwamba sitasema mengi kwa sababu tuna ziara inayoendelea, tutapata nafasi nzuri ya kuendelea kuongea. Lakini niseme nimshukuru sana Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sisi Lindi manispaa kwa kipindi cha miaka miwili kuelekea mitatu tumepata zaidi ya bilioni 45 ambazo zimeendelea kutekeleza miradi mbalimbali ya maendeleo jimbo la Lindi mjini katika sekta ya afya, sekta ya elimu, nishati, TARURA na mambo mengine mbalimbali. Kwa hiyo nitumie nafasi hii kumshukuru sana na utupelekee salamu kwa Mheshimiwa Rais wetu kipenzi, tunampenda sana na tunaendelea kumwombea kwa Mwenyezi Mungu ili ndoto zake ziweze kufanikiwa, na tunatarajia 25 30 kazi iendelee. Mheshimiwa mgeni rasmi, ukiangalia katika sekta ya elimu katika tarafa hii ya Ng'apa pamoja na ujumla wake Lindi mjini tumepata zaidi ya bilioni 4 ambazo zimetekeleza miradi mbalimbali, ukiwemo mradi huu wa BUSA ambao umejenga shule hii ya msingi milioni 331. Lakini tuna shule zingine tumeendelea kukarabati na kujenga madarasa mapya, lakini kuongeza matundu ya choo na kuzifanya shule zetu ziweze kuwa nadhifu, mazingira mazuri na mazingira rafiki ya watoto wetu waweze kusoma vizuri. Lakini tarafa hii ambayo umetokea upande huu, ukianzia kata ya Tandangongoro ilikuwa haina shule ya sekondari. Tunashukuru wiki tatu zilizopita tumepata milioni 560 na tumeshakabidhi, tumechimba mtaro tayari. Tunasubiri sasa kuendelea na ujenzi ili watoto wetu waweze kupata shule yetu ya sekondari, wasiweze kutumia umbali mrefu. Kata zetu zote 20 za Lindi mjini zina shule za sekondari, kasoro kata zile tu ambazo zina mazingira ambayo hayana maeneo ya kujenga shule, lakini hata idadi ya watu ni ndogo. Kwa hiyo tuna share kule Lindi mjini, hatuna tatizo. Lakini kwa fedha mpya, kwa maana ya kata ambazo zilikuwa hazina shule ya sekondari, tuna kata ya Mingoyo pia tupata milioni 560 na watoto mwaka huu wameanza kusoma shule ya sekondari ya Zainab Tera. Lakini tuna shule ya Ndemanga Secondary School, nayo watoto wameanza kusoma. Ni kata tatu ambazo zilikosa shule ya sekondari, lakini tunashukuru kwa uwezo wake Mungu na mapenzi makubwa ya Mheshimiwa Rais wetu mpendwa Mama Samia Suluhu Hassan. Anatupenda kwa dhati ya moyo wake na tunaona kweli ni mwana mapinduzi wa kweli. Kwa hiyo tunaamini kwamba Wanalindi sasa watoto wetu wote watakuwa wanasoma kuanzia darasa la kwanza mpaka form 4, form 5, form 6 na wataweza kuendelea. Lakini hapa manispaa ya Lindi tuna chuo cha VETA. Kwa hiyo tunaamini kwamba wanaofeli form 4 wanaendelea kuendelea kupata ujuzi katika chuo chetu cha VETA ili kuandaa watoto wetu katika mazingira ya ajira mbele ya safari yetu. Kwa hiyo Mheshimiwa mgeni wetu rasmi, ninajua kwamba mko nje ya muda, lakini mengi tutapata kuongea kadri ya tunavyokwenda katika miradi mbalimbali. Kwa hiyo Mheshimiwa mgeni rasmi, nikushukuru sana, lakini niendelee kukuombea kwa Mwenyezi Mungu ziara yako iwe na amani, lakini ziara yako Mungu akubariki uweze kurudi salama ulikotoka. Baada ya kusema haya machache, nikushukuru sana katibu wa mkoa, lakini niwashukuru wananchi wetu wa Ng'apa. Wameandaa zawadi nzuri hapa. Mheshimiwa mgeni rasmi, umekuja kwenye utalii wa minazi. Kule Dodoma hakuna hata minazi, yaani minazi ya kule ukiona unaona ajabu. Kwa hiyo leo wana zawadi nzuri hapa ya kukupa ya nazi pamoja na madafu ili uone raha ya kuja Ng'apa. Baada ya kusema haya, nikushukuru sana. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwanza karibu sana katika jimbo hili la Lindi mjini, kule ulikotoka jimbo la Mchinga, lakini sisi wote ni wamoja, tuko katika manispaa yetu ya Lindi. Lakini niseme tu ya kwamba sitasema mengi kwa sababu tuna ziara inayoendelea, tutapata nafasi nzuri ya kuendelea kuongea. Lakini niseme nimshukuru sana Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sisi Lindi manispaa kwa kipindi cha miaka miwili kuelekea mitatu tumepata zaidi ya bilioni 45 ambazo zimeendelea kutekeleza miradi mbalimbali ya maendeleo jimbo la Lindi mjini katika sekta ya afya, sekta ya elimu, nishati, TARURA na mambo mengine mbalimbali. Kwa hiyo nitumie nafasi hii kumshukuru sana na utupelekee salamu kwa Mheshimiwa Rais wetu kipenzi, tunampenda sana na tunaendelea kumwombea kwa Mwenyezi Mungu.
Ili ndoto zake ziweze kufanikiwa, na tunatarajia 25 30 kazi. Mheshimiwa mgeni rasmi, ukiangalia katika sekta ya elimu katika tarafa hii ya Ng'apa pamoja na ujumla wake Lindi mjini tumepata zaidi ya bilioni 4 ambazo zimetekeleza miradi mbalimbali, ukiwemo mradi huu wa Busta ambao umejenga shule hii ya msingi milioni 331. Lakini tuna shule zingine tumeendelea kukarabati na kujenga madarasa mapya, lakini kuongeza matundu ya choo na kuzifanya shule zetu ziweze kuwa nadhifu, mazingira mazuri na mazingira rafiki ya watoto wetu waweze kusoma vizuri. Lakini tarafa hii ambayo umetokea upande huu, ukianzia kata ya Tandangongoro ilikuwa haina shule ya sekondari. Tunashukuru wiki tatu zilizopita tumepata milioni 560 na tumeshakabidhi, tumechimba mtaro tayari. Tunasubiri sasa kuendelea na ujenzi ili watoto wetu waweze kupata shule yetu ya sekondari, wasiweze kutumia umbali mrefu. Kata zetu zote 20 za Lindi mjini zina shule za sekondari, kasoro kata zile tu ambazo zina mazingira ambayo hayana maeneo ya kujenga shule, lakini hata idadi ya watu ni ndogo. Kwa hiyo tuna share kule Lindi mjini, hatuna tatizo. Lakini kwa fedha mpya, kwa maana ya kata ambazo zilikuwa hazina shule ya sekondari, tuna kata ya Mingoyo pia tupata milioni 560 na watoto mwaka huu wameanza kusoma shule ya sekondari ya Zainab Tera. Lakini tuna shule ya Ndemanga Secondary School, nayo watoto wameanza kusoma. Ni kata tatu ambazo zilikosa shule ya sekondari, lakini tunashukuru kwa uwezo wake Mungu na mapenzi makubwa ya Mheshimiwa Rais wetu mpendwa Mama Samia Suluhu Hassan. Anatupenda kwa dhati ya moyo wake na tunaona kweli ni mwana mapinduzi wa kweli. Kwa hiyo tunaamini kwamba Wanalindi sasa watoto wetu wote watakuwa wanasoma kuanzia darasa la kwanza mpaka form 4, form 5, form 6 na wataweza kuendelea. Lakini hapa manispaa ya Lindi tuna chuo cha VETA. Kwa hiyo tunaamini kwamba wanaofeli form 4 wanaendelea kuendelea kupata ujuzi katika chuo chetu cha VETA ili kuandaa watoto wetu katika mazingira ya ajira mbele ya safari yetu. Kwa hiyo Mheshimiwa mgeni wetu rasmi, ninajua kwamba tuko nje ya muda, lakini mengi tutapata kuongea kadri ya tunavyokwenda katika miradi mbalimbali. Kwa hiyo Mheshimiwa mgeni rasmi, nikushukuru sana, lakini niendelee kukuombea kwa Mwenyezi Mungu ziara yako iwe na amani, lakini ziara yako Mungu akubariki uweze kurudi salama ulikotoka. Baada ya kusema haya machache, nikushukuru sana katibu wa mkoa, lakini niwashukuru wananchi wetu wa Ng'apa. Wameandaa zawadi nzuri hapa. Mheshimiwa mgeni rasmi, umekuja kwenye utalii wa minazi. Kule Dodoma hakuna hata minazi, yaani minazi ya kule ukiona unaona ajabu. Kwa hiyo leo wana zawadi nzuri hapa ya kukupa ya nazi pamoja na madafu ili uone raha ya kuja Ng'apa. Baada ya kusema